Nani nyama ya mbuzi mmekula?
Huku ndugu yangu hatukula mbuzi wala ng'ombe wala agawe wapi?
Mbona watu wamegawa nyama sana safari hii?
Wale Waarabu wanaotoa zile nyama wanagawa, tugawe watu kama sie.
Ndiyo.
Lakini kinachoendelea unamuona mtu katika lile eneo amekuja na mindoo hamfanani pale mtaani.
Kweli.
Ndio. Umeona?
Ehe. Kwa hiyo nyama mjapata?
Hiyo mikono umeiona au mkono wangu uliovutika?
Nyama mjapata mamjumbe?
Tupate wapi? Watu wametoka Kisarawe, waliotoka sijui Chole, waliotoka sijui nani Kazimzumbwi, wote na midomo ya kujazana kwenye nyama.
We, minyama yote hiyo.
Wale wachinjaji waliopewa dhamana zile nyama ndio walogaia ndugu zao.
Ah.
Sisi wa huku tunadhaminiwa hatukupewa.
Hatujapata. Kwanza anasema hivi, njooni mnakula mishuki, mnapigwa picha ili Waarabu kule India muonekane mshakula ile nyama.
Anasimamishwa ng'ombe mbele, anasimamishwa ng'ombe mbele nyie tena.
Kweli?
Napiga makofi.
Mnasimamishwa mbele ya ng'ombe?
Kwani utumwa wenyewe mdogo.
Ah, na hamli.
Tule wapi? Hao wenzetu walioitwa kuchinja wakupewa.
Ah.
Safari bwana watu wamefanya vitu vibaya.
Wamewafanyia vibaya kama ndio hivyo.
Wametukosea bwana, wametukosea.
Yaani wao wanaona vikazu binadamu tu, nyama hakuna.
Mwarabu analeta nyama, wao analeta ubaguzi. Mwarabu kaleta nyama agawe sadaka, lakini wale wanaambiwa chinjeni gaweni, mama kiama.
Jamani.
Nahisi mpaka leo anakula nyama kwenye mafriji.
Kweli itakuwa nyingi sana.
Washavundika kwa wanakula ndaza.
Mtu kabisa anambia naomba babangu nyama, kinyama kama hichi.
Mama sadaka inapelekwa nani? Inapelekwa kwa wapi sijui. Mama msikiti sijui wapi.
Wapi?
Mama akapumzika utapeona kama wanachinja hatukupewa sehemu.
Mama kwa yatima, uongo.
La safari hii
Wamekuwa agira.
Wanakaza kwenda pembeni hapa.
nyama zilikuwa nyingi.
Wanaongea na mwana haja kabisa bila kimya, wanazama ndani, chuka vifuko wanaondoka nalo.
Jambo lilikuwa gumu.
Jambo lilikuwa gumu, tushangasie nani, lakini hatukupata hata pupu.
Jambo lilikuwa gumu. Haya, wao Afrika wenzetu basi. Mtu kaondoa vibuzi vyake visaba, kachinja, anakuja unakunywa supu, akupe miguu nyama leo ile miguu ya nini ndio kupata
Ah.
Miguu na kibichwa kaa ngumi, sio ile jicho lenye mashavu ya kibichwa kaa cha paka cha nini?
ugonjwa wa goita.
Kapita yenyewe mle.
Kibichwa cha mbuzi.
Ndio sasa cha paka vibuzi vyenyewe vidogo vidogo. Kuleni nyese tuacheni.
Kwani mbuzi kichwa chake kinaliwa?
Kichwa mbuzi yeye kula.
Kuja kunywa supu ya mbuzi.
Aka.
Wewe nawe wapi?
Wapi wapi?
Usiana kwa nataka siku tamu.
Kichwa inaliwa ngoko, kichwa kisiliwe.
Eti ngoko analiwa hii.
We, kichwa pia kinaliwa?
Ngoko inaliwa itakuwa kichwa.
Kwani kina nyama?
Wanaja kwenu wapi?
Kisiwa na nyama hivi.
Ah, sasa siku hizi hamna machinjio, sijui kupata kichwa cha mbuzi na kitoa wapi sasa?
Ah, mbona kitamu?
Basi nyie nyama kwenu mtihani.
Kitamu.
Akawa tai kwenye nyama kubwa.
Kijijini kwenu nyama mtihani. Nyie labda samaki dagaa.
Kichwa cha mbuzi kitamu.
Kina ulimi.
Eti watu wasemi vichwa mbuzi. Vichwa mbuzi hapo mpaka inatoka funza. Hiyo hapo kama nani aje kula kichwa cha mbuzi hapa ugonjwa wa kichwa.
Nyama mlenyewe mvito tulesie.
Tumekataa si.
Oh, basi kachukua ile mitumbo nani ale nyumba ya mavi?
Mkakataa.
Ah, nani?
Hatuli nyumba ya kinyesi sie.
Si hatuna shida, tuna shida lakini sio utuletee dharau kwenye maisha yetu.
Kuna kweli hizo dharau.
Kwa ndugu yangu tunaomba siku nyingine machinja Waarabu muangaliege mnawapaga.
Wasikubali kuondoka mpaka zile nyama waone wanavogawa.
Zigaiwe.
Hawagawe na wagaze wao miwavu sasa wanakupita wale walochinja watu majumbani kwao miwavu iko nje. Utasema kitanda 6 kwa 6 miwavu wanabandika nyama.
Kuchoma nyama.
Utasema wawindaji polini.
We
Ndio wanachoma.
Pita we shombo ngea ameja kama mna kipande. Tunazo, hatuna.
Kumbe anakula ndani.
uchoyo basi.
Sasa nyama kumnyima mtu nyama.
Nyama yenyewe sadaka.
Tena imekuja msaada Mwarabu mwenyewe kaisomea dua.
Ya sadaka. Hivyo hivyo hapo kwa jirani zetu wanaalisha mpaka leo. Hatujui hizo dua zimewakataa.
Wanaharisha nyama.
Sasa foka foka mpaka watoto tukaangalia macho ndani tugeni basi majirani kimya.
Ndio. Kwa choyo.